بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Surah Yunus aya ya 7 na ya 8. Tukiwa katika majlisi ya 5 kwenye kuifasiri sura hii, leo tuko kwenye hizi aya mbili, tupate tarjama yake, tafsiri kwa ufupi, alafu tuingie katika nukuu za wanachuoni katika kubainisha maana zaidi na kututolea faida. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawataraji kukutana nasi, waradu bil hayati dunya, na wakayaridhia maisha ya dunia, watma'annu biha, na wakatuwaa katika maisha hayo, wakatulizana na maisha hayo. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao wameghafilika na aya zetu, ulaika ma'wahumun naru, hao makazi yao yatakuwa ni motoni, bima kanu yaksibun, ni malipo sahihi kabisa kwa yale waliokuwa wanayachuma katika hii dunia. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza yale ambayo yanathibitisha uwepo wake na kuwa yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa, lakini pia akatueleza kwamba kama ambavyo yeye ndiye aliyetuumba atatufisha kisha atatufufua kwa ajili ya siku ya malipo. Huna sharaa Allah subhanahu wa ta'ala fi sharhi ahwali man la yu'minu bil ma'adi wa man yu'minu bihi. Baada ya mtiririko huo, Allah azza wa jalla ameanza kutushereheshea, kutueleza kwa kina hali za wale ambao walikuwa wanaamini kiyama na wale ambao walikuwa hawaamini, jinsi zitakavyokuwa hali zao siku ya kiyama. Na hizi aya ambazo tumezisoma leo zimeanza kuelezea malipo ya wale ambao hawakuwa wakiamini kwamba kuna kufufuliwa. Kwa hiyo baada ya aya hizi kwenye majlisi ya kesho insha Allahu taala itakuwa ni aya nyingine zinazoelezea malipo ya wale ambao waliishi katika hii dunia wakiamini kwamba Allah azza wa jalla atawafufua na walifanya maandalizi ya kutosha. Waqaddama at-taifa allati lam tu'min, na katika hii tungo huu taratibu Allah azza wa jalla ametanguliza kulitaja kundi la wale ambao hawakumwamini, kwa sababu hizi aya zinazungumzia malipo ya wale ambao hawakumwamini Allah azza wa jalla. Kwa nini Allah kawatanguliza? Qal lianna alkalama fi hadhihi sura ma'a alkuffar, kwa sababu tangu mwanzo wa sura walioanza kuzungumziwa ni makafiri. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum alladhina ya'jabuna mimma la ajaba fihi. Aya zilianza kuwazungumzia makafiri ambao wanastaajabishwa na vitu ambavyo si vya kustaajabisha. Wayuhmiluna an-nadhara wat-tafakkura fima la yanbaghi ihmaluhu, na waliacha kuchukua mazingatio na mafunzo katika vitu ambavyo hasa walitakiwa wavitazame na wazingatie, wajifunze, kama vile mbingu saba, ardhi saba, jua na mwezi. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akaanza kuwazungumzia wao katika malipo ya siku ya Kiyama na hali zao, kwa kuwa tangu mwanzo wa aya walianza, au mwanzo wa sura walianza kuzungumziwa wao. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawataraji kukutana nasi, kukutana na Allah azza wa jalla. Wafassara almufassiruna arrajaa bitafsiraini, na wanachuoni wamefasiri haya matarajio kwa tafsiri mbili. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawataraji kukutana nasi. Nini maana ya matarajio?
Qala ba'dhum ma'na arraja huna alkhawf, maana ya matarajio hapa ni uoga, kuhofia. Bimaana hakika wale ambao hawahofii kukutana nasi, hakika wale ambao hawahofii adhabu tulizoandaa kwa wale ambao hawana imani nasi. وفسر بعضهم الرجاء بمعنى الطمع، أي لا يطمعون. إن الذين لا يرجون لقاءنا، hakika wale ambao hawana matarajio, katika tafsiri ya kawaida hawana matumaini ya kukutana nasi. Kwa hiyo hizi ni tafsiri mbili ambazo wanachuoni wamefasiri. Fayakunu maana al-aya, hivyo basi itakuwa tafsiri ya aya innal ladhina la yarjuna liqa'ana, ay innal ladhina la yakhafuna iqabana wala yarjuna thawabana, hakika wale ambao hawahofii adhabu zetu wala hawatarajii thawabu zetu. Bimaana hawa makafiri wanaishi katika hii dunia wanavyotaka, kwa kuwa hawaamini kwamba watakapokufa watafufuliwa kwa ajili ya adhabu. Lakini pia hawatendi mema kwa sababu hawaamini kwamba kuna siku ya malipo, aliyetenda mema atalipwa kwa mema yake aliyoyatenda. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao sifa yao ya kwanza hawatarajii kukutana na Allah azza wa jalla, kwa maana hawaamini kuna kufufuliwa, ili wachukue tahadhari wasiingizwe kwenye adhabu, ili wajitahidi wafanye kheri wakalipwe thawabu na Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla katika aya hii ametaja sifa tatu za makafiri, sifa nne za makafiri, alafu akahitimisha na malipo yao. Na hili ndiyo kundi la kwanza yaum alqiyama, sababu kama tulivyoeleza kwa mujibu wa aya, annasu fi saati fariqan, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Watu siku ya malipo ni makundi mawili makuu. Kundi la kwanza ni la peponi, Allah tujalie miongoni mwao. Kundi la pili ni la motoni, Allah tulinde kutokana na adhabu ya moto. Sasa hapa Allah anatueleza sifa za hao ambao wataingizwa motoni kabla ya kueleza malipo yenyewe ya moto. Sifa yao ya kwanza, la yarjuna liqaa Allah, hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, hawaamini kwamba watakutana na Allah azza wa jalla ili wakalipwe kwa mujibu wa maisha walioishi fi hadhihi dunya. Na hii ilikuwa ni jamii ambayo la yu'minuna bil ba'th. Katika vitu ambavyo hawakuwa wanaviamini ni pamoja na kufufuliwa. Tumetaja kwenye baadhi ya aya zilizotangulia masala hayo, pamoja na dalili ambazo zinazungumzia hili swala ndani ya Qur'an, lakini pia hoja ambazo Allah Azza wa Jalla amewajibu kuthibitisha kwamba kufufuliwa kupo, na kama hamwamini angalieni 1, 2, 3, 4, 5. Haya tu kwa akili zenu yanatosha kuwathibitishia kwamba kipo kiyama na watu watakuja kulipwa siku hiyo kwa mujibu wa matendo yao. Taban sisi hatuhitaji kuthibitishiwa habari za kufufuliwa kwa kuwa aya ndani ya Qur'an ni nyingi mno zinazoelezea habari ya kufufuliwa, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Lakini vile vile hadithi ni nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazoelezea suala la kufufuliwa, na alikuwa analizungumza sana kwa Makuraishi: enyi watu, hakika nyinyi mtakufa kama mnavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Wallahi innakum satamutuna kama tanamun wa tub'athun kama tastayqidhun. Kama ambavyo mnalala, umejiweka kwenye kitanda, usingizi umekuchukua, ndivyo utakavyokufa. Kwa hiyo kama kulala kupo, kufa pia kupo. Na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Si mkishalala inafika wakati mnaamka, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata kufufuliwa nako kupo kama ambavyo kuamka kupo. Lakini pia mtakuja kulipwa siku ya Kiyama, bil ihsani ihsanan wa bisu'i su'a. Aliyefanya mema atalipwa wema, aliyefanya maovu atalipwa kwa mujibu wa matendo yake. Kwa hiyo dalili zipo nyingi zinazothibitisha suala la kufufuliwa siku ya Kiyama. Katika zama hizi ambazo tunaishi, je, kuna watu hawaamini kwamba kuna kufufuliwa au kuna kiyama? Naam, wapo.
Watu wa sampuli hiyo wapo, na inawezekana wengine wanajinasibisha na vitabu kwamba sisi ni wa dini fulani, sisi ni wa itikadi fulani, lakini ukiangalia maneno yao na mienendo yao unahisi kwamba hawa hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, kuna pepo, kuna moto, sijui kuna malipo. Nasalullah salama. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya ahlun nar, la yarjuna liqaa Allah, hawataraji kukutana na Allah azza wa jalla, hawaogopi adhabu kwa kuwa hawaamini, wala hawatendi mema kwa kuwa hawaamini vile vile kama kuna thawabu. Fahum lidhalika mukadhibuna bithawab, kwa ajili hiyo wanakadhibisha malipo yatakayofanyika siku ya Kiyama mbele ya Allah azza wa jalla. Qala ba'du ahlul hikma, baadhi ya watu wenye hikma wanasema la yarjuna liqa'ahu, hawa wasiokuwa na imani hawataraji kukutana na Allah, liannahum lam yashtaqu ilayhi, kwa sababu haijawahi kutokea wakatamani kukutana naye, hawana shauku ya kukutana na Allah. Walam yashtaqu ilayhi, na wamekosa hiyo shauku, liannahum lam yuhibbuhu, kwa sababu hawajawahi kumpenda. Walam yuhibbuhu liannahum lam ya'rifuhu, na hawajampenda kwa sababu hawajawahi kumjua. Walam ya'rifuhu liannahum lam yatlubuhu, na hawajamjua kwa sababu hawajafanya hata siku moja jitihada za kutaka kumjua Allah azza wa jalla. Kwa jitihada za kumjua hazijafanyika, hivyo basi hawajamjua. Kama hawajamjua hawajampenda, kama hawajampenda hawajawahi kuwa na hamu ya kukutana naye. Lidhalika la yarjuna liqaa Allah. Lakini wale ambao wanamtambua Allah azza wa jalla siku zote wanakuwa na shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameshatoa angalizo katika Qur'an kwamba yoyote ambaye anataraji kukutana nami ili apate malipo mazuri, basi afanye 1, 2, 3, 4, 5. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote ambaye anataraji kukutana na Allah azza wa jalla, wewe ambaye una shauku unataraji kukutana na Allah ili ulipwe thawabu na kheri, Allah anasema falyamal amalan saliha, ili matarajio yako yaangukie pazuri, tenda matendo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na mtu huyo hatakiwi kumshirikisha yoyote katika ibada anazomfanyia Allah. Kwa hiyo hata hayo matamanio na matarajio yasibaki tu kuwa ni matarajio, ufanye maandalizi. Na wote waliofanya maandalizi ya taa walikuwa na shauku ya kukutana na Allah azza wa jalla. Niwape mfano mmoja au mifano miwili. Ahlul khairi wa taa hawakuwa wanaogopa almaut, sababu ili ukutane na Allah lazima ufe. Laisa bainaka wa baina liqa'i llah illa almaut. Kwa hiyo waliofanya kheri walikuwa hawaogopi maut kwa sababu wanataraji kukutana na Allah, na walikuwa wanajiamini kwa rahma za Allah, hivi tulivyoishi basi Allah atatuhurumia, atatuweka mahala pazuri. Katika vita fulani mnakumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa na masahaba zake, akawahimiza wasimame kwa lugha ya kuwajengea matarajio, akawaambia qumu ila jannatin 'arduha as-samawati wal ard, simameni jamani, muikimbilie pepo ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Sahaba mmoja akasema bakhin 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 bakhin, ni maneno ambayo mtu anayasema kuonyesha kwamba kafurahishwa na jambo. Bwana Mtume akamuuliza ma hamalaka ala qaulika bakhin bakhin, kwa nini umesema haya maneno? Akamwambia ya Rasulullah, nimesema nikitaraji na mimi kuwa katika wale ambao wataingia kwenye hiyo pepo. Qala lahu alayhi salatu wassalam, anta minhum, wewe ni katika wale ambao wataingia. Kwa hiyo maladhi baqiya, nini kimebaki ili akutane na Allah aingizwe peponi? Almaut. Bas. Akatoa tende ambazo alikuwa nazo takriban tende saba, akala ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akasema la in ana huyitu hatta akula tamarati hadhihi innaha la hayatun tawila, kama nitaendelea kuishi mpaka nimalize hizi tende, haya maisha marefu, nachelewa kukutana na Allah. Akaziweka kando, akaingia kwenye vita, akapambana mpaka akauawa.
Haulai kanu yarjuna liqaa Allah wasta'addu lidhalika. Ndio maana amesikika mmoja katika wema aliyotangulia anasema, lau kana almautu yubaa lashtaraitu shauqan ila liqa'i Allah, lau kifo kingelikuwa kinauzwa ningenunua, sababu natamani mno kukutana na Allah azza wa jalla. Sababu nikiangalia niliyoyafanya, alhamdulillah, kibinadamu nahisi kama vile nilisimama pazuri, sijitakasi nafsi yangu. Kwa hiyo kilichobaki ili kupata hizo rahma zake na pepo yake ni mauti. Sasa mauti lao yangelikuwa yanauzwa ningeyanunua ili nife nikutane na Allah. Kwa hiyo ahlul khairi wa taa hawahofishwi na mauti katika hali ya kawaida, japokuwa mauti yanatisha kwa namna yake, lakini asiyekuwa Muislamu anavyoogopa mauti ni tofauti na Muislamu siku zote. Na katika habari ambazo wale ambao si Waislamu hawataki kuzisikia ni habari za mauti, lianna hadhihi al-akhbar tukaddiru safwa hayatihim, kwa sababu habari hizi zinaharibu utamu wa maisha yao. Mambo ya kifo, mambo ya nini, hapana. Lidhalika, angalia Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hata kama wako katika utafutaji wa riziki wanakhtalifiana. Asiyekuwa Muislamu anatafuta riziki kaannahu lan yakhruja min hadhihi dunya, anapupa kama vile hatatoka katika hii dunia. Fala yufarriqu baina alhalali walharam, hatafautishi kati ya halali na haramu. Lakini Muislamu anajitambua na kuwa na tahadhari, hata kama riziki au biashara itaonekana ni kubwa kiasi gani, lakini madamu ndani yake kuna haram, anasema hapana. Limadha? Liannahu yarju liqa Allah, anataraji kukutana na Allah na Allah atakwenda kumlipa. Kwa hiyo anataka akutane na malipo mema. Lakini hadha alladhi jamaa malan wa addada, huyu ambaye amekusanya mali hakutofautisha, la yarju liqa Allah. Kwa hiyo himma yake kulluhu fi hadhihi dunya. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya ahlu an-nar min al-kuffar la yarjuna liqa Allah. Ndio maana hata maisha yao hapa duniani ni maisha ya tofauti, ni maisha ya kumaliza, na Muislamu hutakiwi kuishi maisha hayo. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawataraji kukutana nasi kwa ajili ya kulipwa siku ya Kiyama. Waradu bil hayati dunya, na wakayaridhia maisha ya dunia, bimaana radu biha iwadan anil akhirah, wamearidhia maisha ya dunia ikawa kama vile ndiyo mbadala wa maisha ya akhira, ndio wamemaliza katika haya maisha. Kwa hiyo maana ya kuridhia si kuridhia kule tunakokujua, sababu kweli katika maisha ya dunia unatakiwa mtu uridhie na kile ulichokipata, na hii ni alama ya ucha Mungu. Lakini kuridhia huku, wameridhia maisha ya dunia wakafanya kuwa ndiyo maisha, hawataraji kuwa na maisha mengine baada ya maisha haya. Radhu biha iwadan anil akhirah, wamefanya ndiyo maisha mbadala kwenye maisha ya akhira, yani hakuna maisha mengine baada ya maisha haya, maisha ni haya haya. Faamilu laha, wakafanya kila namna kuyastawisha maisha yao haya ya dunia. Ni sifa yao ya pili. Sifa ya tatu, watma'annu biha, sakanat anfusuhum ilaiha, na wakapata utulivu kabisa, wala hakuna tafrani. Maisha ndiyo haya haya, tukifa ndiyo tumemaliza. Ai, maana yake rakanu ilaiha, wamejiegemeza kwenye hayo maisha, wametuwaa. Waja'aluha ghayata maramihim, na wakayafanya hayo maisha ndiyo ukomo wao, yani hakuna wanachotafuta zaidi ya maisha haya ya dunia. Fasa'u laha wa akabu ala ladhatiha wa shahawatiha, wakawa wanahangaikia haya maisha, wakadidimia katika starehe na matamanio. Bi ayi tariqin hasalat hasaluha, kwa namna yoyote ambayo wataipata dunia wataifanya hiyo namna. Wa min ayi wajhin lahat ibtadaruha, na kwa namna yoyote ambayo watapata fursa wanaikimbilia. Qad sarafu iradatihim wa niyatihim wa afkarihim wa a'malihim ilayha, kila chao wamekielekeza katika dunia, matakwa yao, nia zao, fikra zao, matendo yao yote ni kwa ajili ya kuchuma hii dunia. Fakaannahum khuliqu lilbaqa'i fiha, ukiwaangalia wanavyohangaika ni kama vile wameumbwa kuishi milele katika hii dunia.
Wakaannaha laysat dara mamarrin, na ni kama vile dunia si makazi ya mpito. Yatazawwadu minha almusafirun ila ad-dar albaqiya allati ilayha yarhalu alawwaluna walakhirun wa ila na'imiha wa ladhatiha shammara almuwaffaqun. Watu wanaishi katika hii dunia ni kama vile watabaki milele, ile hali kinachotakiwa dunia hili ni shamba, mtu anatakiwa alime katika shamba hili kwa ajili ya mavuno ambayo atakwenda kuishi nayo katika maisha ya akhira. Sasa hivi ndivyo walivyo ahlun nar, radu bil hayati dunya watma'annu biha fala tushghiluhum illa ad-dunya fahiya akbaru hammihim wa akbaru sa'ihim wa akbaru matlabihim. Dunia ndio takwa lao kubwa, ndio kitu kikubwa wanachokitafuta, ndio kitu kikubwa wanachokihangaikia. Haya maneno hayana maana kwamba Muislamu asiitafute dunia. Hapana, apambane. Kama kuutafuta utajiri autafute kwa njia ambazo ni njia za halali. Sasa tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika kuitafuta dunia min wujuh, wanatofautiana kwa namna nyingi. Miongoni mwa hizo, asiyekuwa Muislamu hajali halali wala haramu, lakini Muislamu anajali halali na haramu. Asiyekuwa Muislamu dunia inamshughulisha ni kama vile hakuna jambo lingine analotakiwa kufanya, lakini Muislamu anashughulishwa na dunia. Unapofika wakati wa ibada anasimamisha shughuli, anakwenda kwenye ibada. Asiyekuwa Muislamu anaitafuta dunia kwa ajili ya dunia, Muislamu anaitafuta dunia kwa ajili ya akhira. Na kuna namna nyingine mbalimbali ambazo wanakhtalifiana. Sasa ya lalasaf, utafutaji wa Muislamu ufanane na yule ambaye si Muislamu. Wapo Waislamu wa sampuli hiyo, dunia kaitia kwapani, hasikii la bibi, hasikii la shangazi. Na kuna watu hubadilika Allah anapowafungulia dunia. Inawezekana kabla dhalika mtu alikuwa anaswali masha Allah, anapata muda anasoma Qur'an, darsa kama hivi anahudhuria, maskini kumbe ilikuwa njaa. Allah kampa mtihani wa fedha, yule mtu kabadilika. Haya yapo na yalikuwepo. Ndiyo mwana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatusimulia habari za wale watu watatu ambao walikuwa na hali dhaifu, taabani za kustaajabisha. Mmoja mgonjwa wa ngozi, mwingine mgonjwa wa nywele, hamna kitu, mwingine kipofu. Wakafatwa na malaika, wakafanyiwa matibabu, Allah akawaponyesha, wakaneemeshwa. Kila mmoja akapewa aina ya biashara, aina ya mali. Umepita muda, wameanza kuzoeana na ile hali ya utajiri, wamejisahau kabisa. Wamekuja malaika kwa mara nyingine, kwa namna nyingine ya mtu mwenye shida anaomba msaada. Kafuatwa wa kwanza, bana, mimi nina tatizo, naomba tu kibuzi kimoja labda kitanisaidia, kama nitauza au nitafanyaje, lakini mimi najua nitafika Kigoma nikipata hichi kibuzi kimoja. Ana zizi la mbuzi. Akamjibu kama wanavyojibu watu sasa hivi. Akamwambia, bana, majukumu, majukumu, majukumu na vitu vingi sana. Sasa wewe angalia tu namna nyingine. Akamwambia, mbona kama vile nakujua wewe, kuna kipindi sijui labda ulikuwa una matatizo hivi ya ngozi na ulikuwa huna kitu, ukapona ukapata kitu. Akasema hapana, hapana, hii mali nimerithi kutoka kwa babu na babu huko. Umefananisha mzee huyo, so mimi. Na matajiri hawapendi kukumbushwa zama hizo wakiwa maskini. Anaweza akasema kweli so yeye, na hawa walisema. Kenda kwa wa kwanza ndio hivyo, kwa wa pili ndio hivyo, kwa watatu akaupita huo mtihani, akamwambia mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa sijiwezi, Allah akanijalia nikapata hiki, chukua kadri ya utakavyo ili ufike huko unakoenda. Akamwambia hapana, mimi sina haja, ni mtihani nimeletwa kwenu. Wenzako wawili wamefeli, wewe umefaulu. Kwa hiyo wale wawili wakarudi katika hali zao za zamani, huyu mmoja akaendelea kuneemeka.
Na neema alizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Sasa watu mara nyingine wakijaliwa neematul mal huwa wanajisahau na dini pia wanaiweka mgongoni. Ndio maana ni mtu wa kheri sana ambaye Allah akampa mali alafu akabaki na akili yake, sababu wengi wakipewa mali akili pia inabadilika. Ni matajiri wachache, yani mtu tajiri alafu mpole, mnyenyekevu, mstaarabu. Matajiri wengi wanakuwa wenyewe wanasema akili za kitajiri, yani akili ambazo zimepungua zile zinaitwa, wao wanaita akili za kitajiri. Nasallallahu salama. Ufakiri jamani ni mtihani, na pesa pia ni mtihani. Kikubwa kumuomba Allah Azza wa Jalla akujalie ufaulu kwa mtihani wowote ambao atakupa. Ni wangapi walikusanya dunia alafu wakaiacha? Na ndivyo ilivyo. Na binadamu dunia haimshibishi. Ili sikiti lote hili likifanywa dhahabu alafu apewe mtu mmoja, atahitajia na huu msikiti wapo mbele. Msikiti gani unaitwa? Nao pia ufanywe dhahabu apewe yeye. Akipewa haumtoshi, atakwenda huko sijui ndio kama wapi Mkuyuni sijui wapi, nao ufanywe dhahabu apewe, atakwenda mbele sijui Butimba, mpaka anabadilisha mkoa. Hakadha al-insani. Hivi mlishaona mtu eti kawa tajiri kaacha kufanya kazi kwamba hela nilizonazo hizi hata nikiishi miaka 100 zanitosha, sifanyi tena kazi? Yupo? Haitabaki kuwa tu tathmini kwamba fulani tajiri, utajiri wake hela yake ikigawanywa Tanzania, kila mtu atapata hela ya kutumia miaka 6, kila Mtanzania. Lakini katika watu wanaowahi kazini ni pamoja na yeye. Tena kila hela ikiwa nyingi ndio muda wa kazi unaongezeka, watu hawalali talaban lilmal. Si vibaya usilale, tafuta mali, lakini mali hiyo isikutoe katika mstari. Tunahitajia matajiri, watu wenye fedha, watu wenye uwezo. Tukikohoa mamilioni yako mbele, lakini utafutaji huu wa fedha usikutoe katika mstari wa sawa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliitreat hii dunia katika namna nzuri ambayo sisi pia ametufunza tunatakiwa tuishije katika hii dunia. Mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Na kweli kila mmoja ataiacha dunia. Kuna watu wamekusanya, wanataka kuanza kutumia, wakaambiwa hamna chenu. Hivi watatumia wale ambao mtawaacha nyuma yenu. Anasema mwanadamu, mali mali, jamani, mali yangu nina moja, nina mbili, nina tatu, nina nne, tano. Hapana, mali yako ni ile ambayo ulovaa ukachakaza, ni ile ambayo umetumia ukamaliza, ni ile ambayo umetoa ukaekeza. Kilichobaki sio chako. Kubali au kataa. Ndio maana mjanja aliyepewa mali huangalia fursa akiwa bado yuko hai. Allah kanipa hiki, kanipa hiki, kanipa hiki, hii mali naitumiaje katika kuitengeneza akhira yangu? Anawekeza kwenye kheri hii, anawekeza kwenye kheri hii, anawekeza kwenye kheri hii. Wallahi kuna watu wana utajiri, lakini ukiangalia athari zao katika umma hazionekani, yani hajaweka athari katika dini. Na kuna watu uwezo wao ni wa kawaida mno, lakini wamefanya mambo makubwa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, sifa yao ya kwanza, waradu bilhayati dunya, wamefanya maisha ya dunia ndiyo mbadala wa maisha ya akhira. Ile hali ma mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, starehe za dunia ni kitu kidogo sana ukilinganisha na starehe zilizopo fil janna. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie min ahli aljanna. Ndio maana alimsihi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Muislamu unaweza ukanyongeka, mbona sisi Waislamu wanyonge, hatuna kitu, tunamwabudu Allah lakini tumechoka. Angalia msikiti mkuu wa Mwanza huu hauna gorofa hata moja. Wenzetu wakijenga wanajenga kweli kweli, biashara kubwa za kwao, sijui majumba makubwa ya kwao, kila siku wao safarini, mara China, mara Dubai, mara wapi. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usighuriwe na hizi pirka pirka za wale waliokufuru, mara leo China, mara leo Dubai, mara leo England, mara kesho sijui wapi. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Unaweza ukapata dhiki kwamba mbona sisi tunaishi kinyonge, hivi vitu vilikuwa vya kwetu. Mataun qalil thumma ma'wahum jahannam wa bisal mihad. Hizi ni starehe ndogo, ukijaliwa shukuru, kama huna usidhikike. Kwanza mimi jamani nina tauhidi na swali swala tano, lakini sina hela ya dona. Mshukuru Allah kakupa chenye thamani kuliko dona. Wa huwa maarifatullah, kumtambua Allah azza wa jalla. Hiki kina thamani kuliko vitu vyote unavyovijua. Kwa hiyo haya maisha ya dunia ni mataun qalil, ni starehe ndogo. Dunia hii haina haja ya kufanywa kuwa ndio mbadala wa akhira. Akawa mtu anayehangaikia dunia amesahau kuitafuta akhira. Sasa ahlun nar radu bil hayati dunya, wameridhishwa na maisha ya dunia wakayafanya kuwa ndiyo mbadala wa maisha ya akhira. Watma'annu biha, na nafsi zao zikapata utulivu, wakajiona kuwa wamefika na hiki ndiyo kituo cha mwisho. Hapana, haya yote ambayo ni sifa za ahlun nar, maana yake wewe Muislamu unatakiwa kuwa tofauti. Uitafute dunia lakini isikushughulishe na akhira, isikufanye ukajisahau ukamsahau Mola wako. Masahaba walikuwa wanakereka pia wakiangalia unyonge aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kibinadamu tu. Siku moja Umar ibn al-Khattab anamtembelea Rasulullah alayhi salatu wassalam, amelala juu ya jamvi, jamvi limemchora chora ya alama zile, akamtazama akatoka machozi. Bwana Mtume anamuuliza kulikoni? Anasema Umar, ya Rasulullah, watawala wa Fursi kule na Rum hawana dini wale, hawana tauhidi, wanalalia magodoro laini, mtu kalala kweli kalala, lakini wewe umelala mara umegeuka hivi, mara umekonda hivi, angalia umeinuka hapa, alama za jamvi, na wewe ni mtume wa Allah, uko katika haki. Maisha gani haya jamani unaishi? Bwana Mtume akamplizi Umar ibn al-Khattab. Si vibaya Muislamu kuishi maisha mazuri, lakini akiyakosa, madamu anayo tauhidi, asione kwamba amenyimwa. Allah amempa mbadala uliokuwa mzuri. Ndio akamwambia mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa taraka. Aya hizi hazituhimizi tuache kuitafuta dunia. Aya hizi zinatuhimiza tuache kuitafuta dunia kwa namna isiyokuwa sahihi, lakini kwa namna sahihi watu wafanye. Walikuwepo masahaba ambao ni matajiri, wafanyabiashara wakubwa, na Bwana Mtume alikuwa mara nyingine anachukua sadaka kutoka kwao, na umma wa Kiislamu unahitajia watu wenye fedha. Lakini Muislamu ukiwa kwenye biashara, kuwa Muislamu ambaye unajitambua, usione kuwa umefika, unadhulumu watu, unanyanyasa watu, unaonea watu. Hapana, dua ya mtu aliyedhulumiwa ina nguvu sana mbele ya Allah azza wa jalla. Waradu bil hayati dunya, ahlun nar wameridhishwa na maisha ya dunia wakayafanya kuwa ni mbadala wa akhira. Watma'annu biha, na wakatulia, nafsi zao zikatulia katika maisha hayo ya dunia. Hawakufanya maandalizi hata kidogo kwa maisha ambayo watakwenda kuyaishi baada dhalika. Hizi aya wako waliozielewa katika Waislamu uelewa usiokuwa sahihi, wakaona Muislamu na dunia ni vitu viwili tofauti, unatakiwa uishi kama vile haupo. Wanaitwa madarueshi hawa. Wakaona kuwa ucha Mungu na takwa ni kuvaa maravyaravya, nguo ambazo ziko chini ya kiwango cha nguo za mtumba, pia kuishi maisha ya dhiki ya tabu, yani hata kama mtu ana fursa yeye anajinyima. Alafu haya maisha wakayavisha sifa nzuri, wakasema hii ndiyo zuhudi. Na Bwana Mtume kaamrisha zuhudi, Uislamu umeamrisha zuhudi. Hii sio maana ya zuhudi jamani, tusitafutiane matatizo. Haikuwa maana ya zuhudi kuacha kuvaa nguo nzuri, chakula kizuri, nyumba nzuri, usafiri mzuri. Hii si maana ya zuhudi kuacha hivyo.
Inawezekana mtu ni zahid, anakula vizuri, anavaa vizuri, analala pazuri, anasafiri mzuri, na mwingine kaacha vyote hivyo, lakini bado hajawa na sifa ya kuitwa zahid. Ma huwa zuhud? Zuhud ni nini? Zuhud alla tushghiluka ad-dunya 'an al-akhirah. Izhad fi dunya, hii ndio zuhudi. Zuhudi maana yake dunia hii isikushughulishe mpaka ukaisahau akhira. Ndiyo maana ya zuhudi, usishughulishwe na dunia mpaka ukaisahau akhira. Bimaana kuwa na zuhudi na dunia hii isikughulishe mno mpaka ukajisahau katika akhira. Wa illa kuvaa vizuri, kama una uwezo wa kuvaa, vaa. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi, ijapokuwa zina ni nguo, lakini uvae nzuri zaidi, sababu unakwenda kukutana na Allah azza wa jalla. Waqad qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah anapenda kuona athari ya neema kwa mja wake. Allah akakupa hela, hebu ishi kihela tu, usiwe na kibri, usiwe na dharau. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Allah ni mzuri, anapenda vizuri. Alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas. Bwana Mtume aliyasema haya alipoulizwa na mmoja katika masahaba, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Unaonaje ya Rasulullah, mtu anapenda avae pamba, nguo nzuri na viatu vizuri, mashaallah, oda maalum. Je, hiki ni kibri? Bwana Mtume akasema hapana, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Ukifikia hatua hiyo, hicho ni kibri. Inawezekana wewe huna, lakini ukawa na kibri. Sasa tusifahamu zuhudi kwa namna ambayo si namna ya sawa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika hii dunia, ukaishi kwenye dunia kama vile haupo. Wallahi inapendeza Muislamu una jigari lako la haja, salatul fajri umekuja kulipaki, unaingia msikitini, unaswali jamaa, baada sala unashika msahafu, unapata walau nusu juzuu, unarudi kwenye gari yako, unaendelea na maisha yako. Unaingia kwenye ishtighali zako, dhuhuri unakuja na ndinga yako, unapaki, unaswali, angalau unafanya Waislamu tuheshimike. Na hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa Muislamu. Ukiwa nacho tumia, lakini usijisahau. Sasa wapo ambao wametoka katika ufahamu sahihi wa aya hii, wakaona maisha ya uchamungu ni udaruweshi, kwa maana unaishi duniani lakini haupo duniani. Kweli kama huna vumilia, kama huna vumilia, lakini kama unacho tumia, pasi na dharau, pasi na kibri, pasi na kuikataa haki. Sifa yao ya nne hawa watu, walladhina hum an ayatina ghafilun, wako katika mughafala na aya za Allah, ay mu'riduna anha lahun la yata'ammaluna ta'ammula nasihin li nafsihi fayamaluna biha haqiqa au fayalamu haqiqata ma dallatuhum alayhi wa ya'rifu biha butula ma hum alayhi muqimun. Wanajighafilisha na kupata mazingatio kwenye zile alama zinazoonyesha uwepo wa Allah. Allah ametaja mbingu saba, ardhi saba, usiku, mchana, jua, mwezi. Jamani, angalieni hivi mpate kujua ukubwa wa Allah. Walladhina hum an ayatina ghafilun. Sasa hawa wasiokuwa Waislamu wanajishughulisha, wako katika mughafala, hawataki kuangalia huu uumbaji wa Allah, alama za uwepo wa Allah, wakapata mazingatio. Qala fahum la yantafi'una bil ayati alqur'aniyya wala yantafi'una bil ayati alkauniyya. Wameghafilika, hawanufaiki na aya zilizoko ndani ya Qur'an, maneno ya Allah, na wala hawanufaiki na alama zinazoonyesha uwepo wa Allah katika viumbe vya Allah. Wakati walitakiwa wanufaike huku na wanufaike pia huku, wanufaike na Qur'an, maneno ya Allah, lakini wanufaike kwa kutambua ukubwa wa Allah kwa kuangalia uumbaji wa Allah. Jamani, Allah ameumba.
Na tutakufa, kuna viumbe sisi hatutaviona, lakini Allah ameumba. Muulize mvuvi anayeenda baharini vitu anavyokutana navyo, vyote ni uumbaji wa Allah. Lakini tuangalie hata hivi vidogodogo ambavyo tunaishi navyo sisi, kina mbu, kina nzi, sisimizi na mfano wake. Kuna vingine mpaka Allah kavitaja ndani ya Qur'an, vikiangaliwa ni vya kudharauliwa, lakini Allah katutanabaisha, jamani, hebu angalieni huko kuna siri. Akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha fama fawqaha. Leo kumsoma mbu ni elimu ambayo mtu ni tahasusi hiyo anachukua, kwamba huyu ni mtaalamu wa mbu tu. Anaweza akaja msikitini akatupa somo kuhusiana na mbu. Jamani, mbu amegawanyika sehemu kuu mbili, mfano sio uhalisia, maana mimi sina elimu ya mbu. Kuna mbu ambao wanang'ata na hawa ni mbu wa kike. Kuna mbu ambao hawang'ati, hawa ni mbu wa kiume. Mbu wa kiume hawana ugomvi na mtu. Sijui mbu ili akung'ate lazima aandae yale mazingira kwanza, kama ambavyo ukienda hospitali ili upigwe sindano spirit inapakwa pale, sijui kwa ajili ya kulainisha au kufanyaje, na mbu naye ni hivyo hivyo, na siri nyingine nyingi. Sasa ukiyapata hayo ndio unajua ala, ndio maana Allah kavitaja hivi vitu ndani ya Qur'an. Allah kataja mfano nzi, ya ayuha an-nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu. Lakini cha ajabu, an yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Dunia na nguvu zake, kama kuna kitu watu watapokonywa na nzi hawawezi kukirudisha kutoka kwa nzi, pamoja na nguvu zao na masilaha yao. Allah kamuumbaje huyu nzi? Kwa hiyo kuna asrar, wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Ni mifano hii Allah anaipiga kuwapigia watu, lakini wanaoweza kuzingatia ni wale ambao wana akili. Kwa hiyo Allah anataka tuangalie katika vitu ambavyo ameviumba ili tupate mazingatio. Jiangalie wewe mwenyewe tu binadamu, jinsi ulivyoumbwa na ulivyoumbika. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Angalia tu bichwa hili hapa mpaka hapa, jinsi ulivyoratibiwa, yani kila kitu hapa unamaliza. Niko hapa nazungumza, mdomo uko mbele mnauona, macho yako hapa nawatazama. Tujalie mdomo ingekuwa huku, nyinyi mngekaa kwa wapi yani? Macho yako hapa kweli nawaona, lakini mdomo mngekaa hapo mlipokaa mngekuwa mshalala, maana mngekuwa mwasikia audio tu, hicho kinachozungumza mkioni. Lakini angalia hata wewe mwenyewe unapokuwa peke yako, kweli utajua Allah ni muumbaji na unatakiwa kumshukuru, na wala huna ujanja, huna hila. Leo wakati unapokula unachukua chakula, na kwenye kula takriban vitu vitatu hufanya kazi haraka haraka: macho, pua na mdomo. Kwa yule ambaye vitu vyake hivi viko salama, vyote hufanya kazi kwenye kila tonge, kwenye kila punje. Unapomega lengo lako wewe ni kula, lakini jicho litaona kama kuna uchafu, jicho litasema hapana, hiki usitie mdomoni. Mdomo hauna macho jamani, kwa hiyo utarudisha au utatoa uchafu. Kimesogea hapa, pua itanusa, hii cha juzi, cha juzi hiki, usitumbukize hapo, sio salama, utaweka. Kama pua imeghafilika, ukishatia mdomoni kuna ulimi naye ana test, hapana, hii chungu hii haiwezi kupita, tema. Masha Allah. Sasa kuna watu huyazungumza haya mambo katika namna ya vichekesho, lakini kweli hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min duni, huu ndio uumbaji wa Allah. Kuna bwana mmoja anasema, jamani, ingelikuwaje kama mwanadamu huyu ingetakiwa ajaze mafuta kama gari? Yani yeye tujalie anajaza damu, si gari wajaza mafuta, wewe watakiwa ujaze damu ili uishi. Unahisi tenki ingekuwa wapi katika mwili wako? Alafu kuna watu wangekufa siku si zao, maana damu ingekuwa ghali, wenye hela hawawezi kumudu, lazima waondoke. Lakini kuna vitu Allah katuumba, katupa ofa. Sasa bwana mmoja anasema, kwa haya yaliyopo kichwani hatujalie mdomo ingekuwa kifuani hapo, alafu macho yapo Kwenye goti, pua iko mgongoni. Mzunguko wa vipi huo wakati wa kula? Maana ilikuwa lazima upitishe kote huko, alafu ndio unatumbukiza, lakini mubashara unakula. Walladhina hum an ayatina ghafilun, lakini wasiokuwa na imani wameghafilika na yote haya, hawapati mazingatio, si katika aya za Qur'an wala katika huu uumbaji wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Muislamu hajaghafilika na hili, anaisoma Qur'ani, anaizingatia, lakini pia akiangalia dunia na yale yaliyomzunguka anajua kweli yuko muumbaji ambaye anastahili kuabudiwa, wa huwa Allahu azza wa jalla. Wako baadhi yenu wamesafiri hapa kwa njia ya bahari, wako waliosafiri kwa njia ya anga. Hii njia ya barabara inawezekana tumeizoea sana, lakini ukiangalia usafiri wa maji mathalan, usafiri wa anga, ndege inapeperuka kule juu, ma yumsikuhunna illa Allah. Kweli pamewekwa mainjini, pamewekwa nini, lakini hiyo anga ni ya Allah. Akitaka kuishusha anaishusha hata kama nzima. Chombo kinaelea juu ya bahari, anayekizuia ni Allah azza wa jalla, pamoja na umahiri wa mwanadamu, lakini Allah akitaka kukididimiza kinadidimia taratibu, mnaona na mnakosa namna, mnao mafundi, mnao kina nani, lakini polepole kinakwenda. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskini ar-riha fayadlalna rawakida ala dhahri inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Allah anazungumzia majahazi ya kipindi hicho yalikuwa hayana mashine hayo, yanatumia matanga. Anasema min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, na katika alama za uwepo wa Allah ni marekebu zinazotembea juu ya bahari zenye ukubwa kama milima, safina kubwa kubwa zinategemea nini? Upepo. Nahodha sijui fanya kitu hiki, watu wanavizia upepo. Allah anasema in yasha yuskini riha, kazi ndogo. Allah akitaka anazuia upepo shwari, fayadlalna rawakida ala dhahrihi. Kwa hiyo marekebu zinabaki zinaelea tu juu ya mgongo wa bahari, hakuna namna. Lakini watu na ujanja, matanga yao, wanakula upepo, wanatembea vizuri. Nani aliyefanya yote haya? Allah. Lakini akitaka pia ataleta wimbi kubwa mara moja tumtamezwa na bahari. Lakini sakhara lakumul bahra litajriya alfulku fihi biamrihi, Allah amesakhirisha bahari ili marekebu ziweze kutembea, watu waendelee na maisha yao ya kawaida. Jamani, hii ni kazi ya Allah. Sasa ziangalieni hizi alama zinazoonyesha uwepo wa Allah ili mpate mazingatio, msijifanye hamnazo. Hapana. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Sasa wenye sifa hizi tatu hawataraji kukutana na Allah, hawana maandalizi, wameridhia maisha ya dunia kuwa ndio mbadala wa akhira. Nafsi zao zimetulia kabisa katika haya maisha, wala hawajitahidi kutafuta maisha ya akhira. Lakini pia wako katika kughafilika kuchukua mazingatio kwenye aya za Allah za kisheria na za kilimwengu. Watu wenye sifa hizi, ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Ulaika haulai alladhina hadhihi sifatuhum, hawa ambao hizi ndio sifa zao, hizi nne tulizozitaja. Ma'wahumun nar ay masiruhum ila an-nar, mashuku yao na makazi yao yatakuwa ni moto siku ya malipo. Kwa nini walipo moto? Bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wanayafanya katika hii dunia. Ay bima kanu yaksibuna fi dunya min al-athami wal ajram wa bima kanu yashtarihuna min as-sayyiati. Haya ni malipo ambayo watalipwa kwa madhambi na makosa waliokuwa wanayafanya katika hii dunia. Na katika hayo madhambi ni pamoja na kumkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni pamoja na kuto kuiamini Qur'an. Ai maana yake jazaan ala ma kanu yakhtarifuna min as-sayyiati tula hayatihim, wataingizwa katika moto iwe ni malipo ya yale maovu waliokuwa wanayafanya katika maisha yao yote ya dunia. Fahum qad dannasu anfusahum bishururi alwathaniya, wamezichafua nafsi zao kwa shari ya kuabudu masanamu.
Wa dhulumati shahawati alhayawaniya, na wamezichafua nafsi zao kwa kufuata matamanio yao ya kinyama walipokuwa katika hii dunia. Falam yabqa linuri alhaqi walkhairi makanun fiha, nyoyo zao hazikuwa na nafasi ya kuingia khairi. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wa min thumma la yajiduna malja'an ba'da hawli alhisab illa jahannam darul adhab. Hivyo basi baada ya kuhesabiwa siku ya kiyama hawatapata mahala sahihi pa kuwekwa zaidi ya moto wa Jahannam, sehemu ambayo ni ya kuadhibiwa tu, si vinginevyo. Sasa hapa hazijaja habari kutuelezea hiyo adhabu itakuwaje, lakini ukishasikia Jahannam maana yake ni adhabu yenye kutisha. Ulaika, hawa wenye sifa hizi zilizotajwa ndani ya aya iliyotangulia, na hizi ni baadhi ya sifa, lakini ni sifa ambazo zimekusanya sifa nyingi katika zile sifa ambazo wanazo wasiokuwa Waislamu. Ma'wahumun nar, almawa huwa almasir walmanzil, mashukio yao na makazi yao siku ya Kiyama, annaru ni moto. Na'udhu billahi minan nari wa min ahwali ahli an-nar. Allah tulinde na moto na hali za watu wa motoni. Moto takadu tamayazu min alghaib, umekokwa, umekolea, unaunguruma, unakaribia kupasuka pasuka kwa hasira, unatafuta wa kumchoma. Kwa hiyo moto unaosubiri watu wababue umewaka mpaka walana wenyewe kwa wenyewe. Sasa atakaingizwa katika moto huu ana usalama kweli? Hana usalama. Unaonaje moto ukiwa mkali alafu ukiweka hindi, hali hivi lile walibabua, maana hata ukila sila kulika. Ndivyo moto ulivyo. Kwa hiyo watakapoingizwa katika moto watababuliwa kweli kweli, ngozi zao zitaunguzwa, lakini kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Atakayeingia katika moto la yamutu fiha wala yahya, hufi kule ukapumzika, wala huna uhai mzuri ukastarehe. Ni adhabu fauka ya adhabu. Na adhabu ya moto, Allah tulinde, ni adhabu ambayo ukionjeshwa kidogo tu unasahau kheri zote ambazo uliwahi kuzipitia. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataletwa siku ya Kiyama mtu ambaye hakuwa na imani, lakini alikuwa na maisha mazuri kushinda maelezo. Anachotaka anapata, hakuna starehe ambayo haijui. Atatumbukizwa, atachovywa, sio kutumbukizwa hata, atachovywa. Umechukua ugali ukachovya kwenye mchuzi, haukai mle ugali, ukikaa utamong'onyoka, watumbukiza, watoa. Sasa mtu ataletwa, atachovywa katika moto, alafu anatolewa kidogo tu. Ataulizwa, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya starehe? Anasema sina kumbukumbu, sijawahi. Moto huo jamani, sijawahi. Na upande mwingine, wakati anaizungumzia pepo, anasema ataletwa mtu ambaye alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa na maisha ya dhiki, ananuka shida, naye atachovywa kidogo kwenye pepo, alafu atatolewa. Ataulizwa, unakumbuka wewe ulishawahi kuishi maisha ya shida? Anasema hapana, sikumbuki, sikumbuki shida. Bimaana hii raha aliyoipata ni raha kweli kweli, na shida aliyopata huyu wa motoni ni shida kwa maana ya shida kweli. Ulaika mawahumun nar. Sasa huu moto ambao ni mkali kwa sampuli hiyo, idha raatuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto ukiwaona watu wa motoni kutoka mbali wanakuja, moto wa hema hivi, kwamba mbona hawafiki au mbona hawafiki. Moto unawatamani watu wa motoni. Na'udhu billahi minan nar. Sasa wale wasiokuwa na imani wanaposikia habari za moto wasidhani kwamba hizi ni ngano tu watu wanasimuliwa, ni habari ambazo hazina ukweli, labda tunajifariji tu. Hapana.
Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kuwatumbukiza kwenye kisima wale waliokufa katika vita vya Badr ambao si Waislamu, baada ya muda alikwenda kusimama pale, akawa anawaita kwa majina yao, ya fulan fulan fulan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kile tulichokuwa tunawaonya mmeona sasa kwamba ni cha kweli. Umar ibn Khattab akamwambia, ya Rasulullah, unazungumza na watu washakufa hawa. Akasema amekufa, lakini wananisikia zaidi kuliko mnavyonisikia nyinyi, na kama wangeweza kujibu wangejibu, sema tu hawawezi. Na ukishakufa ndio khalas, utaona uhalisia wa kile ambacho ulikuwa unakikataa. Kwa hiyo moto upo, annaru haq, na wale wanaokaidi watakwenda kuingia katika huo moto. Kama hawaamini leo, watakwenda kuamini siku wanauona moto, na watamuomba Allah kwamba ya Allah, tulikuwa hatuamini, leo tumeona, hebu turudishe tena katika maisha ya dunia tukajiweke sawa. Lakini fursa hiyo haipo. Wataambiwa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Watalia watu wa motoni, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, haki ya Mungu turudi tutowe. Wanaambiwa hapana, maisha haya ni maisha mengine, hakuna kuombana msamaha huku. Qala khsa'u fiha wala tukallimun, kaeni huko tena kuanzia leo sitaki mazoea na nyinyi, msinisemeshe. Mlikuwa mnawaenjoy, mnawakejeli watu wenye imani. Ulaika ma'wahumun nar, watu wenye sifa hizi mashukio yao ni na makazi yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya kile walichokuwa wanakichuma katika hii dunia, madhambi waliokuwa wanayafanya, kumkadhibisha mtume, kuikataa Qur'ani. Kwa hiyo wamelipwa malipo yanayoendana na matendo yao. Walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja atapewa malipo kwa daraja ya kile alichokuwa anakifanya. Ahlul khair watalipwa khairi na ahlul shar watalipwa shari. Lakini ahlul khair kila mmoja atakuwa na standard ya maisha kwa mujibu wa matendo yake, na ahlul shari kila mmoja atakuwa na level ya maisha kwa mujibu wa shari zake alizozifanya fi hadhihi dunya. Fil ayatayn fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida. Miongoni mwa hizo, miongoni mwa faida ambazo tunajifunza au tunastafidi kutoka kwenye aya hizi ni wasfu ahli nari. Kwa ujumla tumepata katika aya hizi wasifu wa watu wa motoni. Alafu kila sifa inawezekana ikawa ni faida inayojitegemea, lakini tuchomoe faida moja min fawaidi hadhihi alaya, dhammu arrukun ila dunya, ubaya wa kujiegemeza katika dunia, ukaona kwamba ndio umeshafika, husikii huoni, madamu una visenti vyako basi wewe ndio wewe. Hapana. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida, annahu yajibu ala almuslim, ni wajibu kwa muislamu an ya'tabira biayati llahi shar'iyya wal kauniyya, achukue mazingatio katika aya za Allah hizi zilizomo ndani ya Qur'an na aya za Allah nyingine ambazo zinaitwa al-ayat al-kauniyya, ni viumbe alivyoumba Allah azza wa jalla. Muislamu anatakiwa achukue mazingatio ndani ya Qur'an, lakini aangalie uumbaji wa Allah vile vile, ajifunze katika yale ambayo anayaona katika viumbe vya Allah azza wa jalla. Wa min alfawaidi wa biha nakhtimu, na katika faida ambayo tunahitimishia majlisi ya leo, anna man dakhala an-nar, ni kwamba yoyote atakayeingia motoni si kwa dhulma, bali ni malipo kwa matendo aliyoyatenda. Atakayeingizwa motoni si kwa dhulma, kama wanavyoitakidi baadhi kwamba sasa kama Mungu alishajua huyu wa motoni, huyu wa peponi, na ameshatuumba sisi madhaifu, alafu anakwenda kutuadhibu, si uonevu? Hapana. Ndio maana siku ya kiyama hakuna atakayeadhibiwa akakomenti kwamba umenionea, hayupo. Hayupo huyo. Hapa duniani yasemwa hayo, lakini siku ya kiyama hapana. Ndio maana idha dakhala ahlun nar an-nar Wataulizwa na malaika, ma salakakum fi saqar, jamani imekuwaje mmeingia huku? Sema tumeonewa bana, Mungu alitufanyia kitu ambacho tayari alishapanga. Hawana majibu hayo. Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna nakhudu, wanataja madhambi yao, wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Tuliendelea hivyo hata atana alyaqin. Kwa hiyo anaingia motoni si kwa dhulma atakayofanyiwa na Allah, bali ni malipo yanayoafikiana na maisha aliyoyaishi fi hadhihi dunya. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii kukutana nasi, hawaogopi zetu adhabu wala hawataraji zetu thawabu. Waradhu bil hayati dunya, na wakayaridhia maisha ya dunia, wakayafanya kuwa ni mbadala wa maisha ya akhira, wakayahangaikia, wakayavuna kwa namna zote. Watma'annu biha, lakini mwisho wa siku nafsi zao zikapata utulivu katika haya maisha, wakaona kuwa ndio wameshafika. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao katika sifa zao wameghafilika na kuchukua mazingatio kwenye aya zetu, ziwe za kisheria au za kimaumbile. Ulaika, hao wenye sifa hizo, ma'wahumun naru, mashukio yao, makazi yao ni katika moto. Bima kanu yaksibun, haya ni malipo watakayolipwa kwa sababu ya kile walichokichuma katika hii dunia. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo hapa tumefika komo, tutaendelea kesho insha Allah taala upande wa pili, tuone malipo ya wale ambao wametenda mema na wameacha maovu katika haya maisha ya dunia, nini watalipwa mbele ya Allah azza wa jalla. Hadha billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu.